Na mtazamaji, huku vijana wa Gen Z wakijiandaa kwa maandamano ya Nane Nane siku ya Alhamisi hapo kesho, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amefanya kikao na vijana kutoka maeneo tofauti ya kaunti hiyo kwa lengo la kuwasikiza na kutathmini haswa ni nini kinachowakera. Kaunti hiyo ilikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 150 kufuatia uharibifu uliofanywa na vijana wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Kaunti hii ni moja ya kaunti zilizoathirika zaidi na hasara ya maandamano. Vijana walivamia bunge la kaunti hiyo na kuharibu magari ya madiwani kabla ya kuvamia ndani ya chumba cha bunge na kuharibu vifaa vyote vya umeme. Kufuatia uharibifu huo, vijana wa Gen Z walifanya mazungumzo na gavana wa Laikipia Joshua Irungu ili kuzuia hali kama hiyo hapo kesho wakati wa maandamano ya Nane Nane.
Wanarika waletwe kwa meza ili waweze kuangaziwa hizo shida. Tumesoma, tunaelewa mambo ya sheria, tunaelewa vile government ina work, but hatupei the priorities ili tuweze kufanya hizo kazi.
Baadhi ya masuala yaliyojitokeza kwenye kikao hiki ni uhaba wa ajira miongoni mwa vijana hawa na ukosefu wa uwazi kwenye serikali, huku gavana Irungu akiahidi kwamba maafisa wakuu wa serikali yake wataanza kuwajibika zaidi na pia mapendekezo ya vijana hawa yatapewa kipaumbele katika kufanya maamuzi serikalini.
We need to be included as the young people in the government. Tunahitaji tukue na kazi katika county government.
And all these things is what we want really to engage on a very constructive and productive way with our young people, because we mean good to this county, rather than just in the streets, rather than demonstrations. Can we engage in a very constructive way for the good of this county?
Vijana hawa wamesema kwamba watafanya kazi na serikali iwapo tu maoni yao yatasikilizwa na kutekelezwa. Margaret Kimathi, NTV.